Bwana Yesu asifiwe. Dada, unachelewa kuolewa kwa sababu jinsi ulivyo mchafu. Nimesemaga hivi, mwanaume anaweza kukutazama Mungu akasema kwa kweli ni huyu, lakini akiangalia mchafu, nywele kama hujachana, kama umechana, nguo kama imetoka kwenye mdomo wa ng'ombe, alafu unasema mizimu ya kwetu. Mizimu wapi? Ushinde kwa jina la Yesu. Mzimu ni wewe mwenyewe. Maisha utachelewa. Ngoja nikwambie, asikudanganye mtu. Sijui rohoni, rohoni wapi? Wanaume wanapenda kama wanavyopenda tu mtu mwingine. Hakuna cha mlokole kwamba yeye anaona anaota, unafiki. Kama wanaota, mbona hawajawahi kuchukua kilema? Toka nianze kufungisha ndoa sijaona mlokole aliyeoa kiwete. Ina maana huyu Mungu anaonyesha tu wazuri. Uongo, hakuna kuona. Nimeona, umeona nini? Na mimi mshirika akija hapa akasema nampenda dada mmoja, sio nimemuona Mungu amenionyesha, sifungi hiyo ndoa. Sema nimempenda. Acha kutuzungusha. Mwambie jirani yako, mwambie acha kumzungusha mchungaji hapa. Asa leo kwenye leo. Mimi ndio kunichezea mchungaji anakuja, mchungaji. Na kwa kweli Mungu amenionyesha. Ehe. Kanionyesha dada fulani. We. Toka. Nenda kajianze upya. Njoo niambie nimempenda fulani. Nataka kumuoa. Mimi ndio nitakwambia omba sasa. Hakikisha kama kweli uliyempenda ni wa kwako. Unakuja unaniambia kuna mmoja kaja kaniambia mchungaji, nimeona maono. Kila nikilala yule dada anakuja dirishani ananiita. Na nilikuwa na mpango wa kuoa mwingine lakini ameniconfuse. Yaani naona huyu ni Bwana. Nikamuuliza mara tatu tatu. Umeona? Umeona? Nimeona. Nikamuuliza tena. Umeona? Nimeona mchungaji. Mungu amekuonyesha live live. Nikamwambia haya. Tumeenda, tumeenda, tumeenda. Kaja. Mimi nampigia sasa nashindwa kuniambia. Au mchumba ule vipi sasa mbona mlete? Ah, nimesikia muuni sana. Wewe uliona? Kama uliona manake Mungu alijua utabeba huo uzinzi wake, wewe unaweza kubeba. Si uliona? Hebu acha kutuzingua hapa. Uliona? Hey, ananiita dirishani.